Agriculture Cabinet Secretary Mithika Linturi refutes counterfeit fertilizer claims in the government subsidy program, urging farmers to avoid physical observation and make assumptions about its quality, and advising individuals to seek laboratory assessment. Purity Nelima now reports.
The Agriculture Ministry and Kenya Bureau of Standards are facing allegations of fake fertilizers, with Mithika Linturi claiming the government is providing quality, standardized fertilizers through subsidized programs.
Mimi mwenyewe fertilizer iko hapo ya kutosha, iko store. So wale watu wanaeneza propaganda, wewe ukikuja hapa Molo, Elburgon, shinda fertilizer haiko. Mimi nimejionea mimi mwenyewe na fertilizer iko hapa. Kuna mkulima hapa amekaa hapa amekosa fertilizer hapa? Kuna yeyote?
Linturi visited Elburgon National Cereals and Broadcasting Board Department accused farmers of making false claims about fertilizers without proper laboratory results and tests.
Kuna serikali inajaribu kupambana na wakora wale wanataka kuwalaghai Wakenya na pia kujaribu kuwaletea kama ama kuwauzia mbegu mbaya. Juzi kule Njoro huko kwa Kadhambi, mkora namba 1 amekuwa huko, tumekamata wote, tumeweka ndani.
The Kenya Bureau of Standards claims fake fertilizers were not cleared from the market, arguing that the withdrawal of these fertilizers is not part of the government's program.
Lakini wakulima nyinyi wenyewe ndio mtatuingiza kwa shida, kwa sababu ukianza kuacha hii fertilizer ya subsidize ya serikali uende kununua fertilizer ambayo iko bandia na hujui kwamba kama imepimwa, kama iko na Kenya Bureau of Standards, alafu baadaye unarudi kulia.
When this normal distribution or the now subsidized fertilizer from government were allowed to proceed, the cartels quickly came up with a brand and then threw it to NCPB. Yes, threw it to NCPB and asked them to distribute faster.
For Tandao News Look at One, I'm Purity Nelima.